Ni ripoti kutokea jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama amezionya taasisi ambazo bado hazijakamilisha kuingiza taarifa zake kwenye mfumo wa kielektroniki wa tathmini ya hali ya watumishi wa umma katika taasisi za umma kuhakikisha wamemaliza zoezi hilo kabla ya tarehe 31 Machi 2022 ziwe zimekamilika kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mhagama amebainisha hayo leo jijini Dodoma mara baada ya ripoti ya mfumo huo kuonyesha wizara na taasisi nyingi za serikali bado hazijakamilisha, kwani mpaka sasa kati ya wizara na taasisi 427 zilizo kwenye mfumo zimefikia hatua mbalimbali na taasisi 41 kati ya taasisi 70 zilizo nje ya mfumo zimeshawasilisha taarifa zao, wakati taasisi 90 zimefanya vibaya zaidi na kuwaonya viongozi wao.
Tunapohakikisha usalama na kuulinda, tuhakikishe mfumo huu unaendelea kufanya kazi kwa muda mrefu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hatutaki tena tunapotafuta taarifa hizi za mgawanyo na mtawanyiko wa watumishi wa umma nchini kila mwaka turudi kujenga mfumo mpya. Hapana, tutaendelea kuboresha moduli moja baada ya nyingine, lakini ni lazima mfumo huu sasa uanze kulindwa, kuendelezwa na kutunzwa kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma, mara baada ya kusanifiwa na kujengwa kwa mfumo huu, Ofisi ya Rais Utumishi iliuchukua mfumo na kuupeleka kwa waajiri wote waliopo kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara katika utumishi wa umma nchini. Hao ndio wana wajibu wa kuingiza takwimu na taarifa sahihi kuhusu idadi na mgawanyo wa watumishi kulingana na huduma wanazozitoa katika hizo taasisi za umma huko ambako watumishi wetu wa umma waliko. Tunazo bado taasisi chache ziko nje ya mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara katika utumishi wa umma. Lakini taasisi hizo pia nazo zilipelekewa nyenzo maalum ya kidijitali ya kukusanya taarifa ambazo zinachakatwa kwa mfumo wa kielektroniki na kuingizwa katika mfumo wetu tulionao. Ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma, mfumo nitakao uzindua leo, kama nilivyosema mwanzo na nitaendelea kurejea na kurejea, umeshaanza kutusaidia kukusanya, kuchakata na kuchambua taarifa za watumishi kwa njia ya kisayansi zaidi, na tunaendelea kubaini mahitaji halisi ya watumishi katika wizara na taasisi za umma. Zoezi hili litatusaidia kuwa na tathmini ya kisayansi ya hali ya watumishi waliopo wanaohitajika katika taasisi zote nchini ili kuweza kuwapanga kwa kuzingatia mahitaji halisi ya kitaasisi. Takwimu sahihi kuhusu watumishi waliopo zitapatikana kupitia katika mfumo huu. Mahitaji ya watumishi wanaohitajika katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi, taarifa hizo zitapatikana katika mfumo huu. Kwa hiyo sisi matarajio yetu, zoezi hili la kuweka msawazisho wa watumishi wa umma katika taasisi za umma litakuwa pia ni eneo moja ambalo tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa baada ya kuwa na huu mfumo na kuweza kuchakata taarifa zilizoko kwenye mfumo. Ndugu zangu waandishi na wanahabari kwa ujumla, kwa tathmini iliyoko mpaka sasa inabainisha kuwa utoshelevu wa mahitaji ya watumishi kwa taasisi za umma uko kati ya asilimia 52 mpaka 90. Lakini hata hivyo tunazo baadhi ya taasisi ambazo zina watumishi wa umma wa ziada.
katika baadhi ya kada. Kwa hiyo huu mfumo sasa ndio unaanza kutuonyesha hali jinsi ilivyo. Sasa zoezi hili nakumbuka tulipozungumza mwezi Januari ndio tulikuwa tunalianza na lilitakiwa liwe limekamilika mwezi Februari mwaka huu huu wa 2022. Hata hivyo, Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma tumeangalia mwenendo wa zoezi hili mpaka leo, inaonyesha bado wizara na taasisi nyingi hazijakamilisha zoezi hili muhimu, hazijakamilisha wajibu wao wa kuingiza taarifa za watumishi walionao na majukumu walionayo ndani ya mfumo wetu. Kwa taarifa tulizonazo mpaka leo, kati ya wizara na taasisi 427 zilizomo kwenye mfumo wa taarifa za mishahara na utumishi wa umma, taasisi hizo zote zimeshaanza kutumia mfumo na zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa zoezi hili kuanzia 13% mpaka 97%. Na taasisi 41 kati ya taasisi 70 ambazo ziko nje ya mfumo wa taarifa za mishahara na taarifa za utumishi, wao wamekwisha wasilisha taarifa zao na sasa wataalamu wanaendelea kuzichakata taarifa hizo kwa ajili ya kuziweka kwenye mfumo kama nilivyosema hapo awali. Hata hivyo, bado kuna wizara, bado kuna taasisi nyingi hazitekelezi maelekezo haya ya serikali kwa spidi inayotakiwa. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa taasisi wawajibike ipasavyo ili tuweze kufikia lengo la zoezi hili muhimu litakaloimarisha usimamizi wa rasilimali watu ndani ya taifa letu. Ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma, taarifa za kwenye mfumo zitakazozinduliwa leo pamoja na mfumo zimekwisha kubainisha kuwa ziko taasisi ambazo zimekwisha kufanya vizuri, lakini ziko taasisi ambazo hazijafanya vizuri. Kwa mfano, tunazo taasisi 10 ambazo zimefanya vizuri sana, zimeshaingiza hizo taarifa zao vizuri sana. Na mtu akifanya vizuri ni vema ukamtaja na watu wakaona anavyowajibika vizuri katika kutekeleza maagizo ya serikali. Kwa mfano, taasisi zilizofanya vizuri ni pamoja na Shule ya Sheria Tanzania ambao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa 97%. Lakini vile vile Tume ya Ushindani na wao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa 97%. Chuo cha Ardhi Morogoro na wao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa 97%. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa 96%. Ofisi ya Rais Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa 95%. Nafurahi kusema hata kwenye mikoa yetu angalau kuna mkoa mmoja, Secretariat ya mkoa wa Iringa, na wao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa 95%. Wakala wa mafunzo ya mifugo wao nao pia wamefika 95%. Mamlaka ya serikali mtandao na wao wamefika 95%. Taasisi ya utafiti wa wanyamapori na wao wamefika 95%, na wakala wa mafunzo ya management ya elimu wao wamefika 94%. Lakini ndugu zangu wanahabari, vile vile mfumo umebainisha ziko taasisi takriban 94 ambazo hazijafanya vizuri katika kuingiza taarifa kwenye mfumo huu, kwa sababu taasisi hizo ziko chini ya wastani wa 50% katika kutekeleza matakwa ya zoezi hili. Na nitatoa mfano hapa.
Wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa takriban halmashauri 39 na mamlaka nyingine za miji bado hawajafanya vizuri kwenye zoezi hili. Na kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo awali, unaona kabisa mahali ambako mtawanyiko wa watumishi wa umma katika utendaji kazi wa serikali huko kwenye local government, kwenye serikali za mitaa, ndiko ambako tungependa tupate taarifa vizuri na tuweze kubalance haya mambo vizuri zaidi. Orodha ninayo hapa ina taasisi nyingi ambazo hazijakamilisha zoezi hili, na orodha hiyo ninayo hapa na nafikiri ndugu wanahabari tutawapa hii orodha baadaye. Unaona zile halmashauri zimetajwa hapa. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Muleba imefanya asilimia 49 tu. Unaona halmashauri ya wilaya ya Korogwe imefanya asilimia 39, lakini ukienda ukiangalia LATRA imefanya asilimia 13 tu. Ukienda kuangalia shirika la reli Tanzania imefanya kwa asilimia 13 tu. Mamlaka ya soko la mitaji CMSA imefanya asilimia 13 tu, na mashirika mengine ya umma mengi, TANESCO asilimia 13, mfuko wa bodi barabara asilimia 13. Orodha ni ndefu, na wataja tu hawa wachache. Kwa hiyo kuna mifuko, baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii asilimia 13 tu. Kwa hiyo ziko taasisi ambazo kwa kweli mwenendo wao katika kutekeleza zoezi hili bado uko chini, asilimia 13 mpaka asilimia 50, hawa bado wako chini kabisa, na hatuendi na muda uliopangwa, na hawaendi na maelekezo ya serikali kwenye zoezi hili. Sasa ninapenda nichukue fursa hii kusisitiza na kuagiza waajiri wote wasimamie wakurugenzi na wakuu wa idara na sehemu zinazosimamia rasilimali watu katika taasisi zao ili wakamilishe zoezi hili kabla ama ifikapo tarehe 31 Machi mwaka huu wa 2022. Taasisi ambazo hazitakamilisha zoezi hili zitakuwa zimekiuka maelekezo ya serikali, na kwa mujibu wa mamlaka zinazohusika ninaamini hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo kwa kweli niendelee sana kusisitiza umuhimu wa hili zoezi kukamilika kabla ama ifikapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu wa 2022.